Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya Mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amemtaka mkandarasi wa SICO kukamilisha kwa wakati ujenzi wa barabara zote anazozisimamia ndani ya jiji la Mbeya ili kurahisisha huduma kwa wananchi. Dr. Tulia ameyasema hayo wakati akifanya ukaguzi wa barabara ya kutoka VETA Machinjioni mpaka Mapelele yenye urefu wa kilomita 3 ambapo ujenzi wake umekuwa ukisuasua na kuzua wasiwasi kwa wananchi wa kata ya Ilemi ambao wamekuwa wakihoji juu ya kukamilika kwake.
Kwa viongozi wa kampuni ya SICO na kampuni ya mhandisi. Lakini nashukuru naona sasa hizi kuna hatua fulani zimechukuliwa. Nilipita kwenye mradi Mheshimiwa Mbunge kama ambavyo ulikuwa umeniagiza, nipite nikuletee taarifa. Kazi haikuwa inaridhisha, kazi iko nyuma ya wakati. Mheshimiwa mkandarasi ameshapewa tayari katika miradi yote ya bilioni 21, tumeshampa advance ya 3.2 bilioni kwa ajili ya miradi hii ambayo inatakiwa iendelee na ishe kwa wakati mwezi wa pili. Lakini ukiangalia spidi ya kazi mpaka leo Mheshimiwa Mbunge, kazi hairidhishi. Na si barabara Mapelele, ukipita katika barabara zote bado kazi iko nyuma, na tunakwenda muda si mrefu, baada ya miezi 4 5 au mitatu mvua ikianza tena kazi itasimama. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Mbunge leo, na nilikuomba dada yangu Mheshimiwa Mbunge wangu, nilikuomba kwamba naomba Mheshimiwa, mimi nimepita, nimetoa tamko kama ulivyoniagiza, lakini nikuombe na wewe Mheshimiwa uje. Nakushukuru sana sana kwa kuwajali wananchi wa Mbeya. Umeonyesha unawapenda wananchi wa Mbeya. Umeacha shughuli zako, umesafiri jana kuja Mbeya na leo hii umepiga mark time katika hii barabara Mapelele. Mheshimiwa Mbunge, Mwenyezi Mungu akulipe kheri nyingi sana. Umekuwa unafanya kazi hizi kwa kujituma, umekuwa unafanya kazi kwa kujitoa. Yaani haiwezekani mbunge ameingia jana safari usiku, leo akaanza kukurupuka kwenye barabara. Kwa kweli Dr. Tulia ni mfano wa kuigwa katika wabunge wa Tanzania. Mungu akubariki sana dada yangu. Waheshimiwa wana Mbeya, tuilinde sana, tumlinde sana Dr. Tulia. Dr. Tulia ametuheshimisha kitaifa na kimataifa. Sasa hivi ukienda nchi yoyote duniani, ukisema mimi natoka jimbo la Mbeya, mimi ni kiongozi wa Mbeya natoka jimbo la Mbeya, heshima unayopata ni mara mbili ya heshima anayopata mtu wa kawaida, kwa sababu tunatoka jimbo ambalo anatoka rais wa mabunge duniani. Hiyo ni heshima kubwa sana dada yangu, umetupa kimataifa.
Lakini mimi nikushukuru kwa ajili ya kufika hapa kuja kutuona, lakini na kukagua huu mradi wa unaoendelea wa barabara ya Machinjioni Mapelele. Mheshimiwa Spika, wananchi hawa wa Ilemi wana imani kubwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wananchi hawa, Mheshimiwa Spika, wana imani sana sana na wewe. Mheshimiwa Spika, barabara hii tumekwisha waahidi wananchi wa Ilemi muda mrefu sana, na wamekuwa wapole, wamekuwa wasikivu na wamekuwa wanyenyekevu. Wameendelea kuiamini serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana unakuta hata fujo hakuna, isipokuwa wanaendelea kuuliza na kuhimizwa, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge, mlituahidi barabara inakuweje? Lakini tumeendelea kuwajibu kadiri ambavyo we mwenyewe unavyoipigania barabara, na ndio maana unakuta hakuna vurugu, watu wanaendelea kusubiri. Mheshimiwa Spika, barabara hii ilianza mwaka jana mwezi wa 11 kama Novemba 20. Lakini katika kipindi hicho toka imeanza ni takriban ni miezi 6. Wananchi hawa lakini wanaendelea kuuliza, Mheshimiwa Diwani, huko nyuma tumeendelea kusubiri, tumesubiri, tumesubiri, hatimaye tunashukuru barabara imeanza. Lakini mbona kasi yake ni ndogo? Tunataka majibu. Mheshimiwa Spika, ni kweli tumeendelea kuhangaika kuuliza huku kwa wakubwa zetu katika jiji, lakini na resident engineer ambaye ndio msimamizi wa hii miradi. Tumeendelea kuelezana haya na haya, lakini tunashukuru labda leo kwa kuwa wewe upo na wao wapo, watatoa majibu ambayo wananchi hawa kiu yao Mheshimiwa Spika ni barabara hii ikamilike kwa wakati, sio hadithi.
Awamu ya kwanza ni awamu hii ya ujenzi wa barabara tano katika kata sita za jiji la Mbeya. Barabara hizo zina jumla ya urefu wa kilomita 12.3. Moja ya barabara hizo ni barabara hii ya Ilomba Machinjioni ambayo ina urefu wa kilomita 3.84. Barabara hii inajengwa kwa gharama ya bilioni 4.1. Upana wa barabara hii ni mita 8.4 na utajengwa mitaro ya maji ya mvua na Lakini vile vile zitajengwa njia za kutembea kwa miguu. Lakini barabara hii vile vile itajengwa, itasimikwa taa za barabarani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, taa za sola. Lakini vile vile barabara hii itakuwa na sehemu ya uboreshaji wa mazingira ambayo itahusisha upandaji wa miti kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mkandarasi wa mradi huu anaitwa Siko na mhandisi msimamizi ni Mhandisi Consultants Limited ambayo tuko joint venture na UWP. Kampuni zote ni za wazawa. Gharama za mradi wote ni bilioni 21.5 na mpaka sasa hivi progress ya mradi ni 20% na muda ambao umeshapita ni 40% ya muda wote wa mradi, kwa sababu mradi ulianza tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka jana na unategemea kukamilika tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025. Tuna recognize setback ya 20% na tumeshateka initiative ambazo ni tumeshatoa maelekezo kwa mkandarasi kuongeza vifaa na kuhakikisha barabara hii inakamilika tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka huu kwa kiwango barabara yote hiyo imeshawekewa lami. Tarehe 10 mwezi wa 6 tuna kikao cha wakurugenzi wa kampuni ya Siko ili kutake action ya kuhakikisha wanaingiza pesa za kutosha kwenye mradi ili mradi ukamilike ndani ya muda unaotakiwa. Tunajua kwamba mji wa Mbeya mvua zinaanza mwezi wa 12 mwanzoni, kwa hiyo tunafanya kila jitihada ya kuhakikisha kwamba mkandarasi anakamilisha kazi kabla ya huo msimu wa mvua wa mwaka huu.
Anayefanya hii miradi yote ya TACTIC ni mmoja, ni mmoja. Kwa hivyo Iziwa yuko yeye, hapa yuko yeye, Kalobe yuko yeye, Nzovwe yuko yeye, na Uyole yuko yeye, na ndio huyo hapa, na Kabwe na Sido ye mwenyewe. Sawa. Sasa mhandisi mshauri, wewe ndio unayewashauri kuhusu hizi kazi. Hizi kazi zote amepewa mtu mmoja, sio mtu, samahani, imepewa kampuni moja. Sawa, imeshinda zabuni, lakini sisi tunataka barabara hizi, sisi tunataka miradi hii itekelezwe kwa wakati. Huyo mkandarasi ambaye amepewa kila mahali, maana yake alionyesha uwezo. Haiwezekani sisi Wanailemi tuwe tunasubiria barabara ya Iziwa ndio tuje tujengewe. Wala wale walioko Iziwa hawawezi kuwa wanasubiri barabara ya Ilemi ikamilike ndio tuende Iziwa. Wala wa Kalobe, saizi nikienda Kalobe yuko hayuko, na kwenye nitakuta anasuasua. Haya, nikienda Kabwe saizi, nikienda Uyole yuko hapa na mimi. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sio kwamba mmoja hawezi kufanya. Haiwezekani kwamba miradi inasuasua kwa sababu mkandarasi anarukaruka kama BC. Sasa huu ni mwezi wa 6, leo ni tarehe 1. Ndugu zangu Wanailemi, tuwape muda. Si wamesema mvua? Si wamesema mvua? Mimi nimeshakuja hapa na hii miradi yote inatekelezwa hapa Mbeya Jiji, na mimi ndo mbunge. Na mimi uzuri wangu kitaa huwa ndo tunakoshinda. Leo si mmeniona napita huko watu wanapunga mikono, ni kwa sababu tunashinda wote kitaa. Sasa leo ni tarehe 1. Mimi bunge kule nahitimisha tarehe 28 mwezi huu wa 6. Sasa huu mwezi, si hii kazi mmesema mmefanya kwa mwezi, si ndio? Mwezi mmoja. Ndani ya mwezi huu tena mimi nitarejea. Yaani nikimaliza tu bunge hapa, nije nione mmesogea kiasi gani. Kwa sababu kwa kile tulichokiona kule nyuma mimi sijaona tuta. Nataka nikija hapa sio tu nione tuta, nione maendeleo haya mliosema 20% yamesonga. Kwa nini? Mmeahidi kumaliza mradi huu ndani ya wakati. Na sasa hii ahadi sio tu ya mradi huu, miradi yote ya TACTIC ambayo ninyi mmeichukua kama mkandarasi na wewe ndio unayewashauri, Ambayo amepewa mkandarasi huyu. Nitataka nione mmesogeza kwa kadri mkataba unavyosema. Pungufu ya hapo, wapeni kazi wakandarasi wenzenu wawasaidie kwenye maeneo mengine, kwa sababu fedha haziwezi kuwa zinakuja alafu zinasubiria mtu. Haiwezekani. Hizi ni kampuni. Iweke watu Iziwa, iweke watu Ilemi, iweke watu Kabwe, iweke watu Kalobe, iweke watu Uyole. Sisi hatutakaa kusubiri, kwa kweli hatutakaa tusubiri.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.